Ambazo zipo katika hii jamaa, ili wajue kwamba jamaa yenyewe pia mfumo wake ni kundi ya bid'a, na dini yetu imetukataza sisi kuwa pamoja na watu wa bid'a, na Mtume katahadharisha watu kukaa na watu wa bid'a na kuwasikiliza watu wa bid'a. Na wanachuoni wana maneno mengi wamezungumza kuhusiana na suala la bid'a. Katika wanachuoni waliozungumza masala haya ya bid'a ni al-Imam Ash-Shatibi katika kitabu Al-I'tisam ameeleza neno bid'a akasema, wa aslu maddatu bada'a lil-ikhtira' ala ghairi mithali sabiq, ni kuanzisha kitu katika sura ambayo haikuwepo mwanzo. Wa minhu qawlu Allah ta'ala badi'u samawati wal ard, Allah ndiye mwanzilishi wa mbingu na ardhi, katika Bakara 117. Maana yake ay mukhtarahuma, Allah ndiye ameviumba vya vitu na kuvitengeneza, min ghairi mithali sabiqin, katika sura ambayo haikuwepo mwanzo. Na kauli ya Allah pia sema qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, yani ma kuntu awwala man jaa birisala, mimi sikuwa ni mtu wa mwanzo kuja na ujumbe huu, min Allahi ila al-ibadi, kutoka kwa Allah kuja kwa waja wake. Maana mimi si mtume wa mwanzo, kabla yangu kuna mitume wamekuja. Akatoa maelezo, hii ni katika upande wa lugha, lakini akaja katika sehemu muhimu ya matumizi ya hili neno katika istilahi, akasema falbid'atu idhan ibaratu an tariqati fi din, bid'a ni ibara inayokuja katika sura ya dini, lakini mukhtaraa, inakuwa imezushwa, haipo. Tudahi shar'iyya, inafananishwa na sheria, lakini jambo silo. Biqasdi, kwa kukusudiwa kwake, bisuluki alaiha, kwa watu kuipitia njia hiyo, ikawa almubalaghatu fi ta'abbudi llahi subhanahu, kuchupa mipaka au kuzidi katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikawa mtu anafanya jambo lakini makusudio jambo lake akusudia ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Sheikh Al-Fauzani katika haya maneno amefafanua zaidi, akasema hafidhahu Allah ta'ala, baada ya taarifu ya bid'a akasema wal ibtida'u ala qismaini, uzushi uko katika namna mbili. Akasema al-ibtida'u fil ibadat, uzushi katika ibada, kal ibtida'i al-mukhtara'at al-haditha, kama ala al-ibtida'u fil 'adat, uzushi katika upande wa ada, yani vitu vya mazingira ambavyo sio katika dini, kal ibtida'i al-mukhtara'at al-haditha, kama hivi vitu ambavyo vimetengenezwa katika zama za leo. Wa hadha mubah, na vitu hivi ni mubah, ni vitu vya halali vinafaa kutumiwa. Lianna al-asla fil 'adati al-ibaha, kwa sababu asli katika vitu vyote vya ada ni ibaha. Wal-ibtida'u fi din, na uzushi sehemu ya pili ni uzushi katika dini. Wa hadha muharramun, na uzushi katika dini ni jambo la haramu. Lianna al-asla fihi at-tawqif, kwa sababu asili katika dini ni tawqif. Qala sallallahu alayhi wasallam, man ahdatha fi amrina hadha, yeyote mwenye kuzusha katika dini yetu hii, ma laysa minhu, jambo ambalo halimo katika dini, fahuwa raddu, basi jambo hili litakuwa ni lenye kurejeshwa. Na hapa kuna maneno kidogo katika talbisi ambao wanaifanya watu wa bid'a wanapoisoma hii hadithi, wasema Mtume amesema man ahdatha fi amrina hadha, amrina hapa inakusudiwa ai fi dinina hadha, mwenye kuzusha katika hii dini yetu jambo ambalo halimo kwenye dini, basi jambo hilo limerudishwa. Hii ibara inaleta talbisi kidogo. Wanauliza sasa, Qur'ani ni katika dini au sio katika dini? Jawabu lake litakuwa nini? Ni katika dini. Salatu ala nabii ni katika dini au sio katika dini? Jawabu lake litakuwa nini? Ni katika dini. Kutoa sadaka ni katika dini au sio katika dini? Jawabu lake litakuwa ni katika dini. Bid'a iko wapi sasa? Bid'a iko wapi? Sisi tumsomea maiti Qur'an. Kusoma maiti Qur'ani kuna tatizo gani sasa wakati ni katika dini? Qur'ani ni katika dini. Mtume akasema jambo ambalo halimo kwenye dini, labda mtu aje apige mziki hapa. Sisi tutapiga mziki hapa. Hii ni dini na hili jambo tunalifanya ni katika dini. Hii ni talbisi ambayo wanaifanya watu Watu wa bid'a katika kuwachanganya watu wasielewe haya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika riwaya ya Imam Muslim, Mtume akasema, man amila amalan, mtu ambaye atafanya amali, laisa alayhi amruna, ikawa amali ile haina maelekezo yetu, haina mafundisho yetu ya dini, fahuwa raddu, basi amali yake itakuwa ni yenye kurudishwa. Kwa hiyo bid'a ziko namna mbili, bid'a katika adat na bid'a katika nini, na bid'a katika dini. Sawa sawa. Mfano mtu akija akasema feni hizi ni bid'a, itakuwa yuko sahihi ama hayuko sahihi? Feni ni bid'a lakini ni mubaha, sawa sawa, kwa sababu ni katika adat. Tufahamiana vizuri. Lakini maulidi sio ada. Au nyewe mkusudia maulidi ni ada? Nyinyi mkusudia maulidi ni ibada. Ndio maana mnasoma Qur'an ndani yake, mnatoa sadaka ndani yake, mnatoa mawaidha ndani yake. Mnakusudia hii ni ibada, taqarruban ila Allah, mjikurubisha kwa Allah. Na hii ni ibada na hivyo ni bid'a. Kwa ni vitu vilivyo tofauti. Kisha Sheikh Fauzani akasema hafidhahullah, albid'atu fi dini naw'an, bid'a katika dini ziko namna mbili. Bid'atun qawliya, qawliyatun i'tiqadiyya, bid'a za kimaneno za kiitikadi, kama qalati aljahamiyya, kama wale matamshi ya kijahamia, walmu'tazila warafida wasairu firaq dhalla, na makundi mengine yote yaliyopotea. Na katika jumla haya makundi ni kundi la tablighi, talizungumza katika akida yake, wa i'tiqadatihim, na itikadi zao. An-naw'u thani, namna ya pili, bid'atun fil ibadat, ni bid'a katika ibada, kataabudillah biibadati lam yashra'aha, kama kumwabudu Allah katika ibada ambayo hakuifundisha, kumwabudu Allah katika ibada ambazo hakuzifundisha. Wa hiya aqsam, hizi na zenyewe ziko na vigawanyo. Alqismu alawwal, kigawanyo cha kwanza, ma yakunu fi asli alibada, ni inakuwa ile bid'a katika asili ya ibada, bi an yahdutha ibadatan, mtu akawa ameizusha ibada, laisa laha aslun fi shar'i, haina asili katika sheria, ka an yuhadditha salatu ghairu mashru'a au siyaman ghairu mashru'an asla, kuweka sala ambayo haimo katika sheria au funga ambayo haina asli katika sheria, au a'yadan ghairu mashru'an, au idi zisizokuwa ambazo hazimo katika sheria, ka a'yadi almaulidi wa ghairiha, kama sikukuu za maulidi na mfano wake. Hii ni sehemu ya kwanza, ma yakunu fi asli alibada, inakuwa katika ile asli yenyewe ya ibada, ile ibada yenyewe katika asli yake. Sijui kama itakuwa imeeleweka hili neno. Yani maana yake kile kitu chenyewe katika dini hakipo kabisa, katika ile asli ya ile ibada yenyewe, asli ya maulidi haipo katika dini. Yani huwezi kuta kitabu chochote cha dini kimezungumza ibada ya maulidi. Sieleweka vizuri? Ndio maana haina viteguzi, haina sharti, haina nguzo. Ukija umelewa utasoma, ukija mzima utasoma, ukija na nguo utasoma, ukija Mkristo utasoma, vyovyote utakavyokuwa utasoma tu. Ndio maana kuna wageni tofauti tofauti. Na niliwahi kuona maulidi moja mpaka watalii pia walikuja. Watalii pia wazungu wale na vichupichupi vyao, na wenyewe pia walikwenda. Sasa hii iko katika asli yenyewe ya ibada. Halafu kismu thani, kismu ya pili, ma yakunu min ziyadati fi al-ibadati al-mashru'a, ni ule uzushi ambao unakuwa katika ibada ya kisheria afu inakuwa imezidishwa. Kama lau zada rak'atan khamisa, kama vile mtu akizidisha rakaa ya tano fi salati dhuhuri, katika swala ya dhuhuri, au al-asri au swala ya alasiri mfano. Na hii inatokea kwa baadhi ya maimamu kwa sababu ya kukosa elimu. Imamu mmoja aliwahi kusalisha salati dhuhuri rakaa tano, lakini aliposalisha rakaa ya kwanza, ya pili, ya tatu, ile ya nne ndio akawa amesahau. Aliposahau wakamkumbusha. Subhanallah, watu wakakaa chini, yeye kainuka akabaki juu, watu wakamfuata juu, wengine wakabakia wamekaa chini. Akasali nao rakaa ya tano. Wale waliokaa chini walirudia takriban kama mara tatu, subhanallah, subhanallah, msikiti mzima subhanallah. Yeye jamaa kashainuka, harudi tena chini, akabaki huko huko juu. Halafu alipotoa salamu akaomba dua, wakaondoka kama kawaida. Kuna mtu mmoja akaingia, jamaa akamwambia basi tumesali rakaa tano hapa, kitu tumemkumbusha imamu, imamu hakutaka kurudi, kabakia juu moja kwa moja. Akamfuata imamu, imamu, swala yenu ni batili.
Akamwambia Allah atatusamehe. Allah atatusamehe. Kwa sababu mimi nilikuwa nishasimama, na ukishasimama huruhusiwi kurudi. Ndio umesoma wapi ukisimama huruhusiwi kurudi? Rakaa ya tano hiyo. Rakaa ya tano haimo. Sasa utasemaje huruhusiwi kurudi wakati ile rakaa haipo? Maana yake hajui swala. Simtaji, mmoja katika watu wa tablighi. Ya tatu, namna ya tatu katika ibada, ma yakunu fi sifati, inakuwa katika upande wa sifa, ada ile ibada ya kutekeleza ile ibada almashrua, upande wa ile sifa ya kutekeleza ile ibada ya kisheria, bi an yuaddiha ala sifatin ghairi mashru'a, kwa kuitekeleza ile ibada katika sifa isiyokuwa ya kisheria. Wadhalika, na mfano hilo, kaadai al-adhkari al-mashru'ati bi aswati al-jama'iyyah muttaraba, ni kama vile kufanya adhkari za kisheria lakini kwa masauti ya pamoja na kelele. Wakatashdidi ala nafsi fi al-ibadati ila haddi yakhruju an sunnati rasuli sallallahu alayhi wasallam, na kufanya mkazo katika baadhi ya ibada mpaka unatoka katika ile sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sehemu ya mwisho na ya nne ni kwamba ma yakunu bitakhsisi waqti lilibada, ni ile ibada ambayo inakuwa imewekewa takhsisi katika ibada almashru'a, ibada ya kisheria. Lam yukhassisuhu ash-shar'u, yani mtu anaweka takhsisi ya ibada alafu sheria ya dini haikuweka ile khususia. Katakhsis nisfu min Sha'ban, kama watu kuweka takhsis ile khususia ya nusu ya Sha'ban, wa lailatihi, na usiku wake, bisiyamin wa qiyamin, kwa kufunga na kusimama. Fa inna asla siyami wal qiyami mashru', kusimama usiku kusali ni jambo la kisheria, kufunga ni jambo la kisheria. Walakin takhsisuhu biwaqtin min al-awqati yahtaju ila dalili, kulihusisha hili katika nyakati miongoni mwa nyakati linahitajia dalili. Hizi nukta mbili ndio zinawahusu jamaatu tabligh. Katika sehemu ya tatu ya bid'a ni ile inakuwa katika sifa ya namna ya kutekeleza ibada ya kisheria. Sifa ya namna ya kutekeleza ibada ya kisheria, mtu akaitekeleza katika sifa isiyokuwa ya kisheria, akaitekeleza katika sifa isiyokuwa ya kisheria. Miongoni jamaa tablighi wanapokuja msikitini, wakifika msikitini salatul asri huwa kuna kipindi kinaitwa jaula. Jaula ni kufanya ziarati, kwenda kuwatembelea watu na kuwaalika kuja msikitini. Sawa sawa. Mmoja atakaa hapa mbele anazungumza na wale watakaoletwa ama waliobakia msikitini, aendelea kuwapa karibuzari, sijui kama mnajua karibuzari, aendelea kuwapa mambo ya kazi yalivyo na umuhimu wake na faida zake. Halafu wale wengine wanakwenda, wanamchukua mwenyeji mmoja anawasindikiza kwenda katika jaula. Wanapotoka msikitini wanakutana tena pale nje ya msikiti, wanakaa duara pale msikitini. Mnanielewa vizuri? Lakini halafu wanapeana irshadi namna watakapokwenda kule, halafu wanaomba dua pamoja. Ukishaomba dua ndio wanaanza kuwatembelea watu na kuwaalika kuja msikitini. Ikiwa jaula ni katika ibada, maana yake mnakwenda katika da'wa, mnakwenda kuwatangazia watu na kuwaita kuja msikitini kuabudu. Utaratibu huu wa hii sifa amekupeni nani? Hii nukta imeeleweka vizuri. Hii sifa ya huu utaratibu amekupeni nani? Hilo la kwanza. Mimi namjua aliyewapeni ni Muhammad Ilyasa, lakini nyinyi mnaweza kumtaja wa kwenu ni nani aliyewapeni utaratibu huu. Lakini pia Mtume akatufundisha mtu akitoka msikitini kuna dua anatakiwa asome. Sawa? Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sawa sawa. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma i'simni min ash-shaytani rajim. Nyewe hamsomi dua, mnaweka duara pale msikitini, mnaomba dua ya pamoja. Kawafundisheni nani? Hiyo dua ya pamoja mliokaa pale duara mnaomba ili mfanikiwe katika ile jaula mnayokwenda kufanya. Kawapeni nani? Halafu mnatoa istidlali ya jaula kwamba istidlali ya jaula mnayotumia nyie ni aya katika surati Namli ya Hudhud, kwamba Hudhud alienda jaula. Hudhud alienda jaula. Hudhud ndege alienda jaula wakati wa Suleiman. Suleiman anakagua jeshi la ndege, haona Hudhud hayupo. Huyo Hudhud yuko wapi?
Nitamchinja kama hatakuja kunieleza vizuri kwa. Hudhud alipokuja amletea habari Suleiman ya malkia wa Saba. Angalia faida ya jaula. Hudhud kaenda kuleta jambo Suleimani halijui. Na mtume alikuwa anafanya hivi, mtume anaenda jaula hivi. Hii ndio jaula ya mtume alikuwa anakwenda. Ambao mnakwenda nyie, alimtoa nani na nani kwenda jaula? Sasa hii nidhamu na huu utaratibu ni utaratibu wa bid'a. Kama mtasema ni utaratibu wa sunna, tuonyesheni maelekezo yako yake kitabu gani? Ima kuna kisa cha masahaba, ima kuna maelekezo katika sira, ima kuna aya au hadithi. Mmepata wapi? Jambo hili halipo katika Qur'ani wala halipo katika sunna ya Mtume. Lakini pia vile vile katika mambo ambayo mnayafanya na hayamo katika utaratibu wa dini.